Vijana mjini Kapsabet wameamua kutumia usanii kuielimisha jamii kuhusiana na janga la corona, hasa wakati huu ambapo watu wengi wanahimizwa kusalia majumbani. Daniel Korir anatuarifu zaidi.
Rio viungani mwa mji wa Kapsabet tunakutana na Leonardo Cheruiyot. Cheruiyot mwenye umri wa miaka 22 ni msanii ambaye ameamua kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kila mmoja katika kupiga vita janga la corona.
Hii picha naita PPE, whereby the second P stands for planet and the E ina stand for earth. So the first one is ni kama blank, nimekuachia hiyo P and then dash. Ni wewe mwenyewe unafaa unajijazia. So what kitu namaanisha hapa ni ya kwamba kwa hii dunia mimi siishi peke yangu, si ati ni mimi niko hapa peke yangu. And so your view about planet Earth is also important. So in one way ni kama nakuuliza wewe unaona aje hii dunia? Things are shaking, vitu zinaharibika, what's your role in all this?
Vita dhidi ya corona sio jambo la serikali pekee, bali ni jukumu la kila mmoja.
Corona came, watu wakaambiwa go back home, work from home. So in fact watu wamefika home wakajiuliza, and what was my work? Yes, what is your work? Kazi yako kwa hii dunia ni gani? So it's good tufikirie, tuanze kuona badala ya kupiga nduru kuambia serikali tupei, serikali tunaumia, serikali tunafaa tunauliza serikali tunaweza saidia wapi? You see, how can we help?
Kando na uchoraji, Cheruiyot vilevile ametumia uigizaji kama njia nyingine ya kuhimiza watu kuhusu umuhimu wa kusafisha mkono na kudumisha umbali wa kutangamana.
Ha, hiyo ndio soma. Hiyo hata hapana fanya. Kwani ndio hii vitu naharibika haribika hapa. Hivi vitu baridi bwana. Toa vitu hapa.
Huku vita dhidi ya ugonjwa wa corona ikionekana kushika kasi, ni bayana kuwa ni jukumu la kila mmoja kushiriki katika vita hivyo. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.